To go home.
Gichugu Member of Parliament, Gichugu Githinji, now wants coffee factory managers to notify the nearest police stations whenever there is unsold coffee in the stores so that they can provide security for the product. This comes after 26 bags of coffee worth 1.8 million shillings was stolen from Urumandi Coffee Factory, where a watchman was attacked. Gichimu said that this is the responsibility rather of the factory management to ensure that the farmers' coffee is well protected from being stolen. The MP has also urged the officer commanding police station in Gathoge, Kiamutugu and Kianyaga police stations to provide security.
Na wakulima waweze kuwa wanawajulisha wale wamesimamia vitengo vya usalama OCS. Hapa Gichugu tuko na police station tatu. Mbeleni tulikuwa na Kianyaga, niliweza kufuatilia tukapata moja ya Kiamutugu na ingine ya Kathoge. Kwa hivyo mahali karibu na wewe, nenda uripoti useme kuna kahawa kako kwa store, ndio askari waweze kulinda hiyo kahawa ya mkulima isiweze kuibiwa. Kwa hivyo nawahimiza tafadhali, nayo wale wanashikilia usalama, mkifikishiwa report, chukueni hilo jukumu ndio muweze kulinda mali ya mkulima wa kahawa. Nataka kufafanua kwamba wakati tuliingia pale mbunge, kuna sheria ambayo ilikuwa imepita kupitia regulation, kwa sababu saa hii hakuna sheria ambayo inahusiana na kahawa peke yake, na hiyo sheria ilikuwa imeangazia katika kifungu kimoja kwamba mtu ama mkulima wa kahawa anaweza lipwa moja kwa moja mpaka kwa simu yake ama malipo ya moja kwa moja. Na nataka kusema kwamba hilo jambo tumeliangazia na waziri wa cooperatives, na tumesema mambo ya malipo ya moja kwa moja kwanza isitishwe mpaka tupitishe hii sheria ya kahawa ambayo iko pale mbunge na tunaimalizia hivi karibuni.
A group of professionals from